Da, tamaa zangu ndo zimeleta matokeo yote haya. Ndoa yangu haina hata miezi 6, ishaanza kuyumba na matatizo kama yote. Nitafanyaje mimi? Niende tu sehemu nikapunguze mawazo, ninywe pombe, ndio kilichobaki. Sina namna, mke wangu hata kidogo. Unanielewa mdogo wangu? Maneno yapi hayo kaka? Niambie, umesikia nini juu ya Amina? Kama nilivyoongea mwanzo, mtu hakunyimi maneno. Unajua wakati tunatoka nyumbani kule kwa kina Amina, pindi wewe umetangulia kwenye gari, kuna binti alikuja, alitokea mule ndani na kuniambia maneno ambayo si mazuri ya yule binti ambaye wewe unataka kumuoa. Yaani Lucas, ungesikiliza mwenyewe na hisi ungeghairi pale pale na ukasitisha kila kitu. Sijui unanielewa? Aliongea nini kaka? Mbona kama unaniweka kwenye mabano? Kwa nini unashindwa kuniambia kitu chenyewe? Uone kama unanikosea? Usione kama sitaki kukwambia, ila Lucas mdogo wangu, ni aibu, ni aibu kubwa sana. Kaka, wewe niambie tu. Niambie na mimi nijue ni kitu gani iko.
Mdogo wangu, ni aibu, ila inanibidi nikwambie tu, yule binti ana tabia chafu sana, nimeambiwa juu yake. Kwanza, anatembea na waume za watu. Pili, anatoa mimba. Yaani kiufupi, tabia zote chafu anazo yule mwanamke. Lucas, yule mwanamke hakufai na hata ifaa familia yetu pia. Alikwambia ni nani? Hakuniambia ni jina lake, ila alitokea mule mule ndani. Na hakika huyo mwanamke ni wifi yake. Habari zake ninazo muda mrefu sana. Anamtesa sana Amina wangu bila sababu yoyote, na hana lolote zaidi ya wivu tu. Amejua kwamba Amina anaenda kuolewa na anataka kumharibia ili mimi nisimuoe, ila hilo halitafanikiwa. Kaka, Amina mimi namjua toka 2018. Tuna miaka karibia 5 sasa. Leo ndo aniambiwe kwamba ana hizo tabia? Mbona sijawahi kuziona kwa kipindi chote hiki? Kwa nini ije kuwa leo? Huu mpango wa mwenye roho mbaya tu, wala hana nia njema na Amina, na hautafanikiwa. Sawa mdogo wangu, kama wewe mwenyewe una imani naye, basi sisi hatuna la kusema, ila baadaye huko mbele usiseme hatukukwambia. Sawa?
Mume wangu, hebu usiseme hivyo. Huwezi jua huyu alikuletea maneno ana nia gani. Kama alivyosema hapa Lucas, ni wifi yake. Unajua mawifi wana mambo mengi sana. Ndo kama yule alikuwa ametoka kwenye familia ya zamani kabisa ya mume wangu. Kipindi nilivyokuambia ile story, nilipitia mateso ya ndoa pamoja na gubu la wifi kuninanga hapa na pale. Lakini tusiwachanganye watoto. Wakati huu wameshafanya maamuzi ya kutaka kuwa pamoja, tuwaache wenyewe, ndio wanajuana. Kama alivyosema, miaka 5 si michache. Mume wangu, tuwaache watoto, usisikilize maneno ya watu.
Ila sikumaanisha vibaya mke wangu, ni ushauri tu. Lucas mdogo wangu, mimi nilileta tu ushauri kupitia maneno nilosikia, ila yasikuumize kichwa, sawa? Na naomba usinifikirie vibaya mdogo wangu, sawa mdogo wangu? Tuko pamoja kwenye hili swala lako, tutapigana, tutani fanya kila kitu ili ufanikishe, sawa mdogo wangu? Ni kawaida kaka, nimeona tu jambo la kawaida, ndo binadamu jinsi tulivyo, sina hata kinyongo hata kidogo. Haya dogo, kama wewe mwenyewe hauna mashaka, basi nami pia sina mashaka naye huyo binti.
Hivi Sam, tutaishi haya maisha mpaka lini? Mimi nachoka ati. Wanachuo wenzio wote wanahudumia wapenzi wao, ila mimi na wewe toka tumeanza mahusiano, kipindi chuo tu tunaanza mwaka wa kwanza mpaka tunaelekea kumaliza, hakuna cha maana ulichonifanyia. Yaani muda mwingine mpaka naona hata aibu kutembea na wadada wenzangu jinsi nilivyo rafu. Yaani unanisikitisha, unanisikitisha sana. Mwisho wa siku mimi nitanyosha mikono juu, nitaondoka bila hata kusema chochote. Utaona ndo utafurahia, sawa? Ndo utafurahia. Hujiongezi Sam, kweli hujiongezi. Mwanaume ni kuchakarika, sio kukaa tu kutegemea boom na hela za wazazi. Jamani, hey. Imelda mama, naomba univumilie.
Najua tunaenda kumaliza chuo na nikuhakikishie baada ya kumaliza tu utafurahi. Nitakufurahisha mpenzi wangu. Utapata kila kitu ambacho ulikuwa unakitamani kukipata.
Utatumia njia gani mpaka kupata hizo hela ambazo za kunihudumia mimi kila kitu? Utatumia njia gani? Sam, hivi unafikiria kweli? Unafikiria? Aya, niambie utatumia njia gani?
Imelda mama, Mungu ana miongozo yake. Nitapata tu njia. Sijajua njia gani, ila nitapata tu njia ya kufanya yote ambayo ulikuwa unataka.
Sawa. Mimi nachotamani ni kuona tu mabadiliko. Hizo njia zako utajua mwenyewe sasa hapo na kuachia mwenyewe. Sitaweza tena kuuliza. Sawa.
Usijisikie vibaya mama, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba uniamini.
Sawa, hakuna shida. Kuwa tuna amani. Lakini Samu aliongea ukweli. Ni mimi ndio sababu. Kumpa pressure, kutafuta pesa kwa nguvu, kumsimanga, kumfananisha na wenzake, imempelekea mpaka kufanya haya. Na matokeo yake ndo haya sasa. Naomba nisamehe Samu wangu. Najua ni makosa yangu. Nisamehe mume wangu. Rudi nyumbani, muda umeenda sana. Samu mume wangu, umeenda kulewa. Umerudia pombe. Sam, usifanye hivyo.
Hivi we mwanamke, huna shukurani? Ulitaka sasa mimi nifanyeje? Kama kujimaliza nimejimaliza, mtoto wa kiume kujieleza mbele yako. Unataka niongee nini tena? Sina kuongea. Nikajionea nikanywe zangu pombe. Wewe si hutaki kunielewa? Sasa ya nini mimi? Pombe ndo msaada.
Naelewa babangu. Basi naomba yaishe yote ambayo yametokea, nimesamehe. Sam, nataka tuanze mwanzo mpya na tuzidi kutengeneza mustakabali wa maisha yetu. Sawa kipenzi changu?
Hivi hayo matani yako unamtania nani? Unadhani mimi ni mtoto mdogo? Matani yako ya kijinga sitaki. Unanielewa wewe? Narudia tena, sitaki.
Sio utani mume wangu, ni kweli. Yaani sikutanii. Sam, nakupenda sana na sitaki hata kukupoteza. Nachoomba saizi tujenge familia yetu iwe kwenye misingi bora kabisa. Yote nimesamehe mume wangu, kuwa tuna amani.
Alo, Imelda, unanifanya mpaka pombe imeisha eti? Unasema kweli mke wangu? Siamini eti.
Ndio kweli mume wangu, wala hata sikutanii. Na najua yote haya yametokana na sababu yangu kipindi nakupa pressure ya kutafuta kitu ambacho bado huna uwezo nacho. Niko tayari kumlea mtoto wako, ila sitisha mawasiliano na yule mwanamke. Hivyo tu tutaenda sawa.
Wow, nashukuru sana mke wangu. Sana. Yaani umeonyesha upekee wa namna ya ajabu.
Mume wangu, naomba tuende ndani tukapumzike.
Haina pingamizi hiyo mama.
Binti wa dawa. Ndiyo babu. Dawa ya kwanza tushaimaliza. Leo tunaenda kwenye dawa nyingine, tunatakiwa tuianze leo. Ndiyo babu, nakusikiliza. Ni dawa gani hiyo? Ehe binti, kwa vyovyote vile kitakachofanyika hapa ni dawa tu na si kingine, mjukuu wangu. Sijui unanielewa. Naelewa kila kitu babu yangu, nieleze tu vizuri kama umenielewa. Binti, hii dawa jinsi ya kuifanya ni lazima nikuingie, na ndio itakuwa na matokeo mazuri zaidi. Babu, uniingie? Unaingia kivipi? Wapi? Kwani mimi nina mlango babu? Oh, usiwe kama mjinga binti, wewe ni mtu mzima na mkubwa kiumri na kiakili pia, unashindwa kuelewa neno nikuingie? Sawa babu, mimi ni mkubwa kiumri na kimwili pia, lakini sijaelewa kitu kwa kweli babu. Hiyo kuniingia ndo ikoje? Sijapata kuifahamu hiyo. Aha, binti, pole sana. Unaonekana elimu yako haijakusaidia kitu. Ngoja nikueleweshe. Dawa hii ni lazima nikuingie ndo ifanye kazi. Yaani namaanisha nilale na wewe kimwili, lazima na ndo dawa ifanye kazi. Bila kufanya dawa hii ile ya kwanza, yani ni kazi bure, tena isiokuwa na malipo kabisa ya kanisa. Umenielewa? Kwa dawa hii ni lazima ifanyike ili iwe ile ya kwanza iunganike na hii itengeneze bomu la kwenda kummaliza, la kumnyong'onyesha James juu yako. Sawa? He, we babu. He, mbona unataka kunichosha na kunishinda na hizi dawa zako? Mbona zinakuelekea sizielewi? Au ndo unanikomoa? Jamani, hapana. Kisa tu nataka msaada wako. He. Hapana babu, hili halikubaliki. Tena halikubaliki kabisa. Siwezi mimi. Yaani mali yangu na utu wangu nataka nimtunzie James wangu. Wewe unasema nini? Halo babu, kwenye hili hapana. Yaani utanisamehe kabisa, sitaweza. Yaani badili dawa tu. Yaani kwa hili sitaweza kwa kweli. Unaniambia nini wewe? Eh? Kwa mimi dawa zangu ni za kijinga. Sasa fungasha uende, kwa maana hii ni tiba. Kama hutaki tiba, umekuja kufanya nini hapa? Toka. Na mimi sikukutafuta wewe. Unaona, unaweza kwenda tu. Ala, yaani nakukupa dawa kwa ajili ya matatizo yako, unaniona namna gani? We vipi wewe? Lakini babu, kwani hakuna sharti lingine? Hili gumu sana, yaani limenishinda mimi. Yaani ulale na mimi kweli? Mimi nachoka kwa kweli. Mara ya kwanza umeniambia uniogeshe, sawa, nimekubali, ni nje nje tu. Sasa hivi unataka mpaka uniingie ndani mwangu? Hapana bwana, bwana, tafuta sharti lingine. Yaani kwenye hili mimi nitashindwa kwa kweli, yaani siwezi. Afu unajua sielewi shida yako ni nini? Yaani umejitia wasiwasi. Wasiwasi wako ni nini?
Hii ni dawa tu ndio itakayofanyika hapa, basi hakuna lingine. Ondoa hofu. Ngoja nikajifikirie babu. Yaani akili yangu ishaanza kuchoka. Ngoja nikajifikirie. James, unaona jinsi ninavyokuhangaikia? Yaani kwa ajili yako napitia yote haya, lakini wewe hata hujali tena kuhusu mimi. Nitakachoenda kufanya, naomba tu nisamee kwa kugawa utamu wako kwa mganga, lakini yote kwa yote ni sababu na kuhitaji wewe.